Acha leo tuyatazame mambo ambayo ametuandalia Dr. Imani Mandoto. Nikwambie tu kwamba Dr. Imani Mandoto ni dokta ambaye atakutibia matatizo mbalimbali, majini yanayokusumbua, nuksi, mabalaa, lakini pia na vitu vingine vyote vinavyokusumbua kwenye maisha yako. Mtafute Dr. Imani Mandoto. Nambari zake za simu ni 0655 94 24 28 au 0763 38 18 85. Tuanze na nyota ya mashuke. Nyota hii inawagusa wale wote waliozaliwa kwenye mwezi wa tatu tarehe 21 mpaka mwezi wa 4 ya tarehe 19. Sifa kuu yao ni ujasiri, ushindani na bidii. Katika mapenzi, wapenzi hawa kwenye wanasema ni ishara ya moto. Wanapenda kuongoza, wanajua kupenda, lakini wanachukia kukosolewa, wanapenda changamoto pia. Kwenye biashara ni wazuri sana katika ujasiriamali wa asili, wanapenda kubuni miradi mipya, wanaongoza vizuri, lakini wakati mwingine hawamalizi wanachokianza. Yaani anaanza alafu mambo yanakwenda mwishowe mlama. Nyota ya ng'ombe. Hii ni wale waliozaliwa mwezi Aprili tarehe 20 hadi Mei tarehe 20. Sifa kuu ni subira, uthabiti na upendo kwa anasa. Kwenye upande wao wa mapenzi, nyota hii ya ng'ombe, wapenzi hawa ni waaminifu na wapenzi wa kweli. Wao ni wagumu kuwasoma, lakini wanathamini vitu vya kudumu. Katika biashara, wanajua kuwekeza kwa busara. Wanapenda biashara zinazohusiana na mali, ardhi na vitu vya thamani. Haya ni kama wakinasia hapo. Mei 21 mpaka Juni 20, waliozaliwa nyota yao hawa ni mapacha. Sifa kuu: wachangamfu, wabunifu na wenye mazungumzo mengi. Kwenye eneo la mapenzi, wapenzi wa Gemini ambao ndio tunasema nyota ya mapacha, wanapenda mazungumzo na kujihisi kuvutiwa zaidi na akili ya mpenzi wao. Hawezi kuvumilia hali ya kuchosha. Lakini kwenye upande mwingine, kwenye eneo la biashara, wana mafanikio katika masoko, mawasiliano au kazi zinazohusisha watu wengi, lakini wanaweza kukosa uthabiti wa muda mrefu. Mmeipata wenye nyota ya mapacha? Haya, wenye nyota ya kaa, hawa waliozaliwa mwezi Juni tarehe 21 hadi mwezi Julai tarehe 22. Sifa kuu: wenye hasira kali, wapole na waangalifu. Kwenye eneo la mapenzi wanajali sana na wako tayari kutoa kila kitu kwa mpenzi. Hata hivyo, wanahitaji uhakikisho wa mapenzi ya dhati. Ukimzingua anakuzingua. Kwenye eneo la biashara wanajua kuokoa pesa. Wanafanya vizuri katika kazi za kuhudumia jamii au familia kama vile huduma za afya au biashara za nyumbani. Ehe, tuendelee kukaa hapo. Nyota ya Simba, wengine wanaita nyota ya leo, Julai 23 hadi Agosti 22, yaani waliozaliwa kipindi cha mwezi huo mpaka mwezi huo, mwezi Julai tarehe 23 hadi mwezi Agosti tarehe 22. Sifa kuu kwao, wenye uongozi, wanajiamini na wanapenda sifa. Mnajuana huko. Kwenye eneo la mapenzi wako vipi? Wanapenda kuonyesha mapenzi na wanapenda kufurahishwa. Wanahitaji mpenzi anayewapa heshima na umakini. Kwenye eneo la biashara wanajua kuongoza watu, wanafanya vizuri katika burudani, ujasiriamali na biashara kubwa. Nyota ya mashuke. Hii ni nyota ya sita ambayo hawa ni watu waliozaliwa mwezi Agosti tarehe 23 hadi Septemba tarehe 22. Sifa kuu, hawa watu wenye wana mpangilio, wachambuzi na wanaojali sana. Kwenye area ama kwenye eneo la mapenzi, wanapenda kwa vitendo zaidi ya maneno. Wanahitaji mpenzi anayejali maelezo madogo na anayethamini juhudi zao. Kwenye eneo la biashara, wanapenda kazi zinazohitaji umakini kama uhasibu, uhandisi au afya. Wanajua kupanga matumizi vizuri sana. Tuendelee mbele. Nyota ya mizani. Watu hawa ni wale ambao wamezaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Sifa kuu kwao, watu hawa ni wenye usawa, wanapenda amani na waadilifu. Kwenye eneo la mapenzi, wanapenda mahusiano yenye usawa na maelewano. Wanavutiwa na urembo wa ndani na nje pia. Kwenye eneo la biashara, wanapenda kazi zinazohusiana na mitindo, sheria au diplomasia. Kwao ni wabunifu na wanafikiria kwa kina zaidi. Tusonge mbele. Nyota ya nge.
Hawa ni waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Sifa kuu kwao, watu wao wenye nguvu, waaminifu na wenye hasira kali pia. Kwenye eneo la mapenzi wanapenda kuwa undani na huchukia usaliti. Yaani hawataki kabisa. Wanahitaji mpenzi mwenye nguvu ya kiakili na kihisia pia. Yaani usimletee ubabaifu. Kwenye eneo la biashara wanafanya vizuri katika upelelezi, uchunguzi wa kisayansi na biashara za hatari kama soko la hisa. Haya, nyota ya mshale. Hawa waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Sifa kuu kwao ni wachangamfu, wenye matumaini na wanapenda uhuru sana. Kwenye eneo la mapenzi wanapenda uhuru katika mahusiano na wanahitaji mpenzi anayejua kuwasisimua na kuwaunga mkono. Kwenye eneo la biashara wanapenda kazi zinazohusiana na usafari, elimu na teknolojia mpya. Tusonge mbele. Nyota ya mbuzi. Hawa ni waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Sifa kuu kwao ni wenye nidhamu, wachapakazi na wanaojitegemea. Kwenye eneo la mapenzi wanapenda uhusiano wa muda mrefu, wanahitaji mpenzi mwenye malengo makubwa na anayejali maadili. Lakini pia kwenye biashara wanafanya vizuri katika uongozi, uhasibu na sekta zinazohitaji nidhamu kubwa sana. Nyota ya ndoo, Januari 22 mpaka Februari 18. Hawa waliozaliwa kipindi hicho. Sifa kuu wao ni wenye ubunifu, wanapenda haki na wa kipekee. Katika eneo la mapenzi wanapenda uhuru wa mahusiano yasiyo na vikwazo, wanahitaji mpenzi anayekubali tabia zao za kipekee. Lakini pia biashara, wanavutiwa na teknolojia, sayansi na kazi za jamii. Wao ni wavumbuzi wa mambo. Nyota ya 12 ni samaki. Hawa ni watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Sifa kuu ni wenye huruma, wapole na watu wa kiroho sana. Kwenye mapenzi wao wanapenda kwa moyo wote na wanajali hisia za wenza wao. Wanahitaji mpenzi anayehamasisha na kuwalinda kihisia. Lakini pia wanafanya vizuri katika kazi zinazohusiana na ubunifu, sanaa au huduma ya watu. Hizo ni nyota 12 ambazo zimeandaliwa leo hii na Dr. Imani Mandoto. Sasa kama unataka kujua tabia zako kwa undani zaidi na namna pia hiyo tabia yako iendane na nyota uliokuwa nayo, basi mtafute Dr. Mandoto, atakwambia nini cha kufanya na dawa gani sahihi ya kuitumia ili nyota yako ing'ae na iendane na aina ya nyota katika mwezi na tarehe uliozaliwa. Mtafute sasa kupitia nambari za simu 0655942428 au 0763381885. Endelea kubaki nasi.